Mbili hizi mfululizo.
Tena hilo mimi wala hata sioni kama ni kificho. Mimi nadhani hiyo ni pressure ya wazi kabisa, kwa sababu wakati haya matukio yanatokea mwanzoni, Yanga walikuwa na ile imani Simba bado wanajitafuta, ni timu ambayo inajikongoja kweli kweli, ina struggle kupata matokeo.
Gap kubwa point 10.
Baadhi ya matukio walikuwa wanayaona, walikuwa hawapigii kelele yoyote, sijui umenielewa. Hata ya kwao ya kunufaika walikuwa wazungumzi kabisa, na mpaka haja akawa anawaambia watu Yanga hii, anawaambia watu wa kamati ya utendaji, Yanga hii ya sasa hivi sio ya kulalamikia TFF, bodi ya ligi au mwamuzi yeyote. Yanga hii tunaenda kuchukua kombe letu. Sijui unaona, kwa sababu aliona Yanga inatembea alafu Simba ndio hivyo. Haya Kibu kakosa, haya Bocco wafungi. Si unajua zile.
Kweli kabisa.
Lakini baada haya matukio mengine imefika hatua wao wamepata sare bila kufungana. Moja sababu ya wao kupata sare bila kufungana ndio ile tukio la mwamuzi msaidizi namba 2 kuto kuamua kuwa ni onside, akasema ni offside.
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 Wanaamini walinyimwa alama 3 ambao wangezidi kutanua gap. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kukamatika pale kwenye sare bila kufungana, upande wa pili wanatazama Simba na Mbeya Kwanza itakuwaje? Wakaona ya Prisons ile ya penalty ambayo ya utata haikuwa penalty kwangu. Yes, Simba kanufaika. Wakaona mechi ya Mbeya Kwanza. Kwa wakati wao wanajadili waliamini ilikuwa offside, si ndio?
Yeah.
Wakasema aha, kumbe mechi ya Prisons walipata alama 3 hapo. Mechi ya Mbeya Kwanza tena kwa scenario yao walivyoona hii ilikuwa offside.
Tena.
Kwa hiyo wanapata alama 6. Kwa hiyo tusipoongea, kwa hiyo inawezekana sisi kimpira tukatoa sare au tukafungwa. Hawa wenzetu hii tendency ikiendelea huenda wao wakatusogelea.
Endelea.
Basi lazima tuongee, tuclear hii, tutishie hii isiendelee. Na nakumbuka mwaka jana waliongea tena.
Mwaka jana, yes.
Yes, aje Mfikirwa na Mwakalebela mpaka kafungiwa ile. Basi kama bingwa kaandaliwa, tujitoe na vitu vya namna hiyo.
Sisi tutoka kwenye ligi.
Faida walioipata waamuzi baada ya kupata ile tension, kwa sababu sasa hivi limekuwa kama swala la kitaifa. Yes, scenario ya Coast na Mbeya City ukitazama wewe utashika kichwa utacheka. Hoi.
Ingetokea kwa Simba na Yanga ile.
Usielewa?
Ingekuwa hatari.
Watu wangeingia uwanjani, mimi nakwambia ile siku.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu wakaona aha, faida watakayopata ni kupressurize waamuzi, kurespect mechi za Yanga na kuongezea umakini.
Hata makini.
The same time wa pay attention na respect kwenye game za Simba ili haya mapungufu yatoke. Kama hiyo ndo dhumuni lao kubwa.